Yes, bwana, one more time unakutana nami Southboy hapa hapa katika The Highlands Creations East Africa, nikiendelea kuletea mastori kuhusiana na swala zima la muziki, na hapa ni kumuhusu Burna Boy, msanii kutoka nchini Nigeria ambaye sasa hivi tunamconsider kama a global artist kutokana na kwamba duniani kote, zile sehemu zote ambazo ni major kuhusiana na swala zima la muziki, yeye amekuwa akifanya poa kinoma noma na akirepresent Afrika poa sana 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 kutoka nchini Nigeria. So what's popping, what's up kuhusiana na Burna Boy, niko hapa kujuza hayo yote, lakini kabla ya kuanza nikukaribishe wewe ambaye bado haujagusa alama ya kengele, alama ya kusubscribe hapo chini. Tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautapitwa na mastori mazuri kama haya yanayohusiana na swala zima la muziki. Kama ni mpenzi wa muziki na vitu vingine kama hivyo, basi mastori yote unakuwa unayapata hapa. So hit subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele, lakini pia usahau kulike unapoendelea kutazama video hii, na of course usahau kushusha comment yako hapo chini kwa yale ambayo utasikia kutokana na story hii ambayo naenda kuletea muda huu. So mwaka huu tunashuhudia kwa mara nyingine tena, hii ni kwa mara ya 61 tuzo za kwa mara ya 66 tuzo za Grammy zinafanikiwa kufanyika pale nchini Marekani, na hizi ni tuzo kubwa kabisa za muziki hapa duniani, na of course katika ile list ya wasanii ambao watafanya performance kali sana katika ushereheshaji wa tuzo hizi za 66 za Grammy Awards, Burna Boy amekuwa ni mmoja ya wasanii ambao wamekuwa shortlisted pale ili kwenda kufanya performance, na kama ambavyo tunajua sasa hivi Burna Boy bwana, tangu mwaka 2019, baada ya kuachia albamu yake Outside na ngoma yake ya Yeye Kablow, basi kutokea hapo Burna Boy amekuwa akienda ngazi za juu kila mwaka, yani kila mwaka amekuwa akiset the bar even higher. Usiongee kuhusiana na swala zima la global hits, ana hits kibao ambazo zimeenda globally. Of course huyu jamaa ana big shows ambazo zimefanya poa kabisa na ni performer mzuri, na of course bado ana tours kibao ambazo amekuwa akizifanya, na sasa hivi I Told Them tour ilikuwa bado inaendelea if I'm not mistaken. So katika albamu yake mpya ameendelea kufanya poa kabisa, lakini swala zima la matuzo ameshapokea tuzo kibao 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 sana, hatuwezi tukazihesabu kutokana na kwamba kila tuzo inapokuwa announced, basi Burna Boy kutokana na representation yake ya muziki wa Afrika katika global map, basi Burna Boy anakuwa anahusika kinoma noma. Lakini pia swala zima la kurepresent ya Afrika, Burna Boy hatuna tunachomdai kutokana na kwamba amedeliver na amefanya poa zaidi ya hata expectations zetu ambazo tumekuwa tukizitegemea kutoka kwake. So good news ni kwamba Burna Boy amefanikiwa kuingia katika ile list ya wasanii ambao wao watafanya performance katika tuzo za 66 za Grammy, ambapo hatakuwa peke yake, kuna watu kadhaa ambao wataungana nao katika stage ili kusherehesha sherehe hizo za ugawaji wa tuzo za Grammy kwa mara ya 66 pale Los Angeles, Marekani, ambapo atawajoin watu kama akina Luke Combs, kuna Travis Scott hapa ni jina kubwa of course, kuna wengineo pia kama akina Billie Eilish, kuna akina Dua Lipa pamoja na akina Olivia Rodrigo, na of course the Recording Academy ameweka wazi ya kwamba wataendelea kuannounce hawa watu as days goes by, kwa sababu kuna mambo mengi sana bado yanaendelea nyuma ya pazia, wanajaribu kuweka hadi kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa poa. So hii itakuwa ni siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa Februari mwaka 2024, ambapo sherehe hizi zitafanyika, na hizi zitafanyika pale LA Marekani, namaanisha Los Angeles, au sio jijini Marekani, moja ya majiji ambayo yametambulika kuwa na heshima kubwa when it comes to entertainment kipande cha States. So kuna heshima kubwa sana tuzo za Grammy kurejea tena kwa mara nyingine tena kuja kugawiwa Los Angeles. Kama unavyojua zimekuwa zikienda majiji mbalimbali na zikitolewa sehemu mbalimbali, lakini Los Angeles imekuwa sehemu special kabisa. Lakini Burna Boy ana special wake katika kuigombania katika kufanya performance katika tuzo hizi. Why? Kwa sababu kwanza yeye anafanya performance, hiyo ni good news ambayo nakuletea leo, lakini pia Burna Boy yupo katika nominations 4 ama anawania tuzo 4 katika vipengele vinne tofauti, ambapo nikumbushe tu kwa wewe ambaye haufahamu kwamba kipengele cha kwanza ni anagombea tuzo ya Global Music Album kupitia album yake I Told Them ambayo ameitoa mwaka jana, lakini pia kipengele ama tuzo ya pili anayogombania ni Best African Performance, ambapo nyimbo yake ya City Boys ambayo inatokea katika album hiyo hiyo ya I Told Them, ambayo pia na yenyewe inagombania Music Global Album, na hii pia ipo. Tuzo ya tatu ambayo anagombania Burna Boy ni Best Global Music Performance kupitia ngoma yake ya Alone, lakini pia tuzo ya nne ya mwisho ni tuzo ya Best Melodic Rap Performance ambayo hii imetoka katika album yake hiyo hiyo ya I Told Them, ambapo Sitting on Top of the World ndio ngoma ambayo inagombania the Best Melodic Rap Performance, ikikamilisha idadi ya tuzo 4 ama nominations 4 ambazo Burna Boy amekuwa akizigombania ama amekuwa nominated kuzigombania katika tuzo za 66 za Grammy Music Awards zitakazofanyika pale nchini Marekani, Los Angeles. Aha.
Februari 4 mwaka huu wa 2024, au sio? So the Recording Academy wanaendelea kutupa chance wa Afrika, na of course kama ambavyo nilikujuza katika video zilizopita mwaka jana kwamba kuna wamejaribu kutanua uwigo wa kuwapa nafasi wa Afrika zaidi kutokana na kwamba aina nyingi sana za muziki zimetambulika. Hapa nilizungumzia Gengetone ya kutokea Kenya, Bongo Flava kutokea Tanzania, lakini pia Amapiano kutokea South Africa. Hiyo ni baadhi ya muziki ambayo imetambulika katika Grammy, na of course tunaweza kushuhudia siku za mbeleni wasanii wakaitwa kwenye nominations za vipengele vya muziki hiyo husika. Bongo Flava tukaiona, Gengetone ya Kenya tukaiona, hali kadhalika Amapiano na muziki mingine ambayo imetambulishwa katika tuzo, katika recognition mpya aina ya muziki. So shout out kwa The Recording Academy kwa kutambua mchango wa muziki wa Afrika, na of course wote tuko hapa kutokana na kwamba muziki wa Afrika unaendelea ku make moves. So that's what's up kuhusiana na Burna Boy kuwakilisha Afrika katika performance ya tuzo za 66 za Grammy Awards pale LA nchini Marekani. What's up? Wewe unaona nini?